Kwa hiyo unapoangalia hali ya umma unavyoiona inavyozidi kila siku kwamba inazama katika machafu, inazama katika uovu, inazama katika shirki, inazama katika kuielekea dunia mno. Hali ya umma zaidi ikiwa hivi, inakupa picha maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mujtamaa huu ni madogo sana, na ndio maana watu wanakuwa hivi, hawana khashia, hawana hofu, hawana wasiwasi juu ya madhambi wanayoyafanya, hawana kujua kwamba Allah huwa al-Ghaffar shadidul iqab allamul ghuyub. Kwa hiyo wanajifanyia tu mambo yao katika dunia. Kwa hiyo ukiona hali ya umma imekuwa mbaya kama namna ambavyo wengi wa tulivyo, hali ya umma ni mbaya, ya kupa picha kwamba hapa Allah kujulikana kwake ni kudogo. Watu wana maneno ni kwamba Allah yupo, Allah atanilipia, Allah na hivi, lakini yale maarifa ya kumjua Allahu jalla wa ala kama namna alivyojieleza yeye mwenyewe na kama namna alivyoelezewa na mtume wake, maarifa hayo ni madogo katika umma. Watu wana maarifa yao ya kumwelezea Allah. Mungu fundi bwana, wewe akwambia nani? Pata wapi hayo? Allah ana namna alivyojieleza mwenyewe na ana namna alivyoelezewa na mtume wake. Kujua hivyo kunapeleka athar. Ukiyajua majina ya Allah inapeleka athar katika nafsi ya Muislamu, kwenye suluki zake, kwenye mwenendo wa Muislamu, kwenye tabia zake. Likikosekana hili, hofu haipatikani, khashia haipatikani, rajaa haipatikani, na mengi haipatikani.